Tafakari hayo ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali wito wa mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga uliotolewa na viongozi wa kidini.
Badala yake, Gachagua alitoa wito kwa wanadini hao kumhimiza Raila kusitisha maandamano hayo.
Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini liliungana na maaskofu wa kanisa Katoliki kutoa wito wa mazungumzo kati ya Ruto na Raila.
Haya yanajiri huku viongozi sita wa Azimio waliokamatwa kwenye maandamano siku ya Jumatatu wakifikishwa mahakamani leo kwa kushiriki kwenye maandamano hayo yanayokiuka sheria.
Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini likiongozwa na Katibu Mkuu Mchungaji Canon Chris Kinyanjui linatoa wito wa kusitishwa kwa mvutano kati ya serikali na upinzani,
We urge you to embrace dialogue and promotion of public participation to ensure all Kenyans contribute to the betterment of the nation. As a symbol of unity, as a symbol of national unity, we urge you to open doors for dialogue with the opposition and other citizens so as to end the current crisis.
huku akitoa wito kwa Rais Ruto kuruhusu upinzani kutathmini utendakazi wa serikali. Baraza hilo limetoa wito kwa rais kuangazia ajenda ya maendeleo.
We appeal that you rivet the attention of the nation on the crippling drought and famine that continue to ravage the country, which has increased the cost of living radically.
Kwa upande wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua akiongea kwenye mazishi ya Diana Wanjiku Njuya, mamake mbunge wa Maragua Mary Wamaua, alipuuzilia mbali wito wa mashauriano.
Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali, don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation?
Alisikitika kuwa maandamano hayo yalisababisha hasara kubwa.
Sisi ati hatuuzi uoga. Ati wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Ile mimi nasema ati mtu aharibu mali ya watu ati ndio tuketi. Inawezekana? Ati aharibu mali ati ndio tumuite.
If you want to dialogue with us on how to bring down the cost of living without blackmail, we are ready to dialogue. What we are not ready to dialogue on is how we will act in a manner that is outside our constitution and our statutes.
Maoni yake yaliungwa mkono na viongozi kadhaa waliotoa wito wa amani.
Tumieni nguvu badala ya kukimbizana na polisi katika Nairobi. Tumieni hiyo nguvu kulima mashamba na kupanda mashamba ili tuongeze chakula katika nchi yetu.
Hii maandamano ambayo mnataka kufanya itatuathiri kwa njia pakubwa sana sana kwa mambo ya tourism. Jana tumeanza kuona wengine wameanza kucancel mambo ya kufika hapa Kenya.
Mothers of this country are concerned about the ongoing ground standing between government and the opposition. Ultimately, it is the women, children, persons with disabilities, the elderly, and other vulnerable groups that suffer most.
Haya yanajiri huku viongozi sita wa Azimio waliokamatwa siku ya Jumatatu wakifikishwa mahakamani leo kwa kushiriki kwenye maandamano hayo yaliyokiuka sheria na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 ama bondi ya shilingi 300,000 kila mmoja, wakisubiri kusikilizwa kwa kesi hiyo. John Jacob Kuria, Darubini.